Inawezekana.
Watoto bila ukatili.
Inawezekana. Mwembe saba bila ukatili. Inawezekana. Pwani bila ukatili. Inawezekana. Tanzania jamani, Tanzania bila ukatili. Inawezekana. Afrika bila ukatili. Inawezekana. Siku ya mtoto Afrika.
Wa kukurubuni na kitu chochote. Akikugusa, akikupa viashiria, zawadi zisizokuwa na sababu za msingi, ujue huyu mtu hana nia njema na wewe. Kusifiwa kusikokuwa na sababu za msingi. Mimi nakujua Bahati mwanangu, una miguu yako kama yangu, lakini mnakaa muda huu anatokea Samuel kila kuita apenda una mguu wewe. Wewe tena ukitoka hapo unabadilisha na mwendo kama tegi, basi tu ili mradi uhangaike huo mguu uonekane. Ninaomba kuweni makini na viashiria vya kufanyiwa ukatili. Tunaelewana eh? Lakini pili, kuna namna ambayo mnajitengenezea mazingira nyinyi wenyewe ya kufanyiwa ukatili. Unakwenda kwa mtoto wa kiume, utaanza na style. Nimepoteza nauli. Kuna 200 hapo. Anakupa. Kesho atakununulia breakfast. Kuna muda sasa atakuita ukamuone anaumwa, yuko kwao ana kigeto cha nje. Utakachokikuta tutapeana mrejesho ukirudi pale. Kwa hiyo sasa kuna viashiria ambavyo nyinyi mnavitengeneza wenyewe. Naomba ridhika na hicho kidogo unachopewa na wazazi wako. Huo ndio uwezo wao. Lakini nini kifanyike? Unapokutana na mtu anakupa viashiria vya namna hiyo, njoo kwangu moja kwa moja bila kusita. Amekushika. Kuna namna ambayo labda mpo wengi mnapishana kukugusa, kwa bahati mbaya siongelee hiyo, lakini anakutengenezea mazingira, mara anakushika, mara sijui anakusifia bila sababu za msingi, mara ulipo yupo. Na ninachotaka kuambia hasa nyie wakubwa kubwa wa hapa, mnakuja kusema kwa ambao hamwataki, wale mnaowataka mnawakumbatia, lakini nikiwajua najua mnajua kinachofanyika. Kwa hiyo sasa njoo toa taarifa, aidha kwa mwalimu au nyumbani kwa mzazi au ofisi ya serikali za mtaa, au kuna namba 116 utapiga. Vipi ukifanyiwa na baba yako mzazi utafanya nini? Baba yako kakushika tako, unafanya nini?
Namripoti kwa mwalimu.
Unamripoti kwa mwalimu, baba akachezea kiwowowo. Baba akikubaka unafanyaje? Baba akikubaka unafanyaje? Unamshtaki wapi? Serikali ya mtaa. Amekwambia atakuua. Unaenda polisi. Sasa utatokaje? Amekubakia ndani, mama hayupo, amesafiri. Kakufungia, unapiga simu unaipata wapi? Unapiga makelele, si ndio? Hiyo ni hatua ya kwanza. Akikutengenezea mazingira ya kuto kupiga kelele kabisa, unafanya nini? Unafanyaje? Anampiga na mawe uko ndani, kaingia chumbani kwako. Unapigana naye? Ehe. Sasa hili ndio jibu nilikuwa nataka. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Ehe. Haya, uko chumbani, wewe unavaa, baba kaingia, ana mdude wake sasa ndo anataka kukupelekea, unafanyaje?
Nashika, navuta, nachomoa.
Namna hiyo ni tunashika, tunavuta, tunachomoa. Haya, sawa eh?
Nani? Lazima tujue katika mazingira salama ya kukwepa masuala ya ukatili wa kijinsia, sawa?
Lazima ujitayarishe we mwenyewe. Weka mazingira sawa ya kutokubakwa, weka mazingira sawa ya kutokufanyiwa kitu chochote ambacho kinakiuka haki zako za msingi, sawa? Haki ya mtoto ipo ya mwaka 2009 inazungumza. Lakini kuna wajibu wa wazazi pia. Na tungefurahi kama wazazi wangekuwepo, lakini kidogo ilituia ngumu kwa sababu ya baadhi ya changamoto ambazo tulikutana nazo katika uandaaji wa siku hii. Kwa hiyo wadogo zangu, haya mambo yapo, sawa eh? Tunaombeni muwe makini, tunaombeni muwe makini sana, sawa? Ukatili upo, na ukatili upo wa aina mbalimbali. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kiuchumi, ukatili wa mambo mbalimbali, sawa? Lakini inayowakumba zaidi watoto ni ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono aliozungumzia madam ustawi wa halmashauri. Ukatili wa kingono ni kubakwa. Unapokuwa unabakwa, huo ni ukatili wa kingono, sawa? Umefanyiwa, umelawitiwa, huo ni ukatili wa kingono. Lakini ukatili wa kimwili ni kupigwa. Wengi mnaficha sana makosa ya wazazi wenu nyumbani. Mnafanyiwa vitu vibaya sana, lakini mnakaa navyo kimya. Umeona? Vingi mnapigwa, mnaunguzwa, mnafanya, lakini bado umekaa kimya. Wengi mnaishi na mama wa kambo sometime nyumbani, lakini anachokufanyia unamfichia. Hiyo pia ni udhaifu. Tunaombeni muwe aware, sawa? Muwe na uelewa wa kutaka kujiweka katika kutaka kuzijua sheria zenu za msingi. Sisi taifa letu la Tanzania tumewekeza katika mtoto, sawa? Mtoto kijana, alafu kijana anakuwa nguvu ya taifa, sawa? Nguvu ya taifa, ukiwa na vijana wengi, simesoma historia mnakuwa na money power, kwa hiyo production inakuwa ni kubwa. Sasa tukipoteza vijana wengi katika umri mdogo wa kuanzia miaka 10 mpaka miaka 18, tutakuwa na taifa la watu ambao sio sawa. Na mwisho wa siku, kwa sababu tunategemea vijana wengi tuweze kutengeneza capital, tuweze kutengeneza uchumi, tutashindwa kwa sababu vijana hatuna. Tulishindwa kuwalinda wakiwa katika umri mdogo, tukuwalinda dhidi ya ubakaji, kuwalinda dhidi ya ukatili, kuwalinda na kujuisha na masuala ya ushoga. Hayo yapo, sio kwamba tunaongea tu, no, yapo pale ya, na wengi mnakuwa mnajihusisha na mambo kama hayo. Lakini kiutamaduni na katika maadili ya taifa letu sisi hayo hatuyapi kipaumbele, sawa? Sana sana swala la ushoga hatulipe kipaumbele. Tunaombeni hilo mlizingatie. Mtaani yapo mengi sana. Wale kidato cha 4 mtaenda mtayakuta, yapo tu mengi, watu wanaongea na watu. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo unaweza ukaepuka masuala ukatili wa nini, wa kijinsia. Sawa ndugu zangu? Ukibakwa usikae kimya, usiogope, njoo kwa mwalimu wako wa nidhamu au madam yoyote. Madam yoyote mweleze, madam, kwa kweli mimi nimekutana na kitu kama hiki ambacho kimenipa wasiwasi. Sawa? Kwa hiyo usikae nacho kimya. Sawa? Ongeeni, ongeeni. Madam, nimeenda nyumbani nimepigwa na baba, nimepigwa na mama, lakini kosa langu sijalijua. Kwa hiyo mnaripoti kwa madamu wenu wa nidhamu, na vizuri zaidi madamu wenu pia tunafanya naye kazi. Kwa hiyo inakuwa urahisi namna ya kupata solution. Sawa? Sawa ndugu zangu.
Sawa, mimi napenda tu kuwakumbusha kidogo kuhusu usalama. Sawa jamani? Ndio, usalama wetu pamoja na maadili. Tunatakiwa tuwe na maadili mema, tusikilize mafundisho tunayofundishwa na wazazi nyumbani, walezi pamoja na walimu shuleni. Tukisikiliza na kuwa na tabia njema, tunakuwa na maadili mema. Kwa hiyo tunapata maendeleo ya kitaaluma na kijamii kwa ajili ya maendeleo yetu, na kwa tunakuwa pia salama. Kwa sasa hivi ukatili umezidi, kwa hiyo tukizingatia yale tunayoelekezwa tutakuwa salama. Siku ya mtoto oye! Asanteni.
Watoto safi! Watoto mpo? Mbona mjafurahi jamani? Chekeni basi. Bado. Ni afya pia. Kwa nini mko hapa leo jamani?
Watoto, tulieni basi. Kwa nini mpo hapa leo? Eh? Ah, okay. Jamani, leo ni siku ya mtoto wa Afrika, sawa jamani? Na hapa tupo wachache. Mnawakilisha wenzenu, sawa? Kwa hiyo hicho ambacho mnaambiwa leo mwe makini, mmesikia? Na nyinyi mkawe mabalozi mwafundishe na wenzenu, sawa eh? Ehe, katika kuadhimisha hii siku leo jamani, kuna mambo mengi mmeletewa hapa, sawa jamani? Yaani hapa mbele naona hii meza yote hii, yaani ina mambo mazuri juu yenu, sawa jamani? Kwa hiyo mtege masikio, mwe makini, msikilize, sawa? Kwa sababu hapa Kibaha kuna shule nyingi sana, lakini leo mmechaguliwa nyinyi, si bahati hiyo? Basi mtulie, mmesikia? Sawa. Sasa mimi napenda niongelee swala la haki na wajibu. Sawa jamani? Nyinyi mnajua haki zenu ni zipi jamani watoto? Ndio. Tajeni moja moja. Nyingine. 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 Kupendwa, nyingine. Kusikilizwa, eh? Sawa. Kumbe mnazijua. Kuna kupendwa, kuendelezwa, kushirikishwa, mna haki ya kuishi, sawa? Na mna haki ya kulindwa, sawa eh? Na nyinyi mna wajibu vile vile. Mna wajibu gani na nyinyi? Mna wajibu wa kusoma, na wajibu mwingine? Wajibu wenu ni kwa wajibu wenu nyinyi. Ehe, mwingine? Kuheshimu, eh? Kwa hiyo na nyinyi mna wajibu, sawa jamani? Mnapodai haki lazima na ujue wajibu wako, sawa? Kwa hiyo nyinyi mna sehemu ya kufanya, na mzazi au mlezi au jamii nao nini ina sehemu ya kufanya, sawa? Kwa hiyo kama watoto mna wajibu. Wajibu mmojawapo ni kuwaheshimu wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, sawa? Je, nyinyi mna heshima? Ndio. Watoto wa miaka 7 mna heshima? Ndio. Kwa wazazi, walezi, walimu na jamii kwa ujumla? Ndio. Mimi nitamuuliza madam pale, ndio mwalimu wa nidhamu eh? Ndio. Mimi nitamuuliza. Na vile vile mna wajibu wa Wako vizuri, mimi nawaona.
Wako vizuri sana.
Mpigieni makofi. Madam wanajua mambo vizuri sana, sawa jamani? Sawa, baada ya kujua haki zenu na wajibu wenu, hasa kuna sheria ya mtoto ambayo ilitungwa mwaka 2009 namba 21, ambayo yani ilitungwa hiyo ili kuweza kuwalinda zaidi, baada ya kuona kwamba kuna haki ambazo nyinyi hamzipati, sawa jamani? Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hasa kwenye masuala ya ukatili kwa watoto. Kwa hiyo ikatungwa hiyo sheria iweze kuwalinda. Kwa hiyo leo jopo limekaa mbele yenu, nia mojawapo ni kukumbushana kuhusu masuala ya ukatili kwa watoto, sawa jamani? Kwa hiyo mnapoona muda wote kuna viashiria vyovyote vile vya ukatili, toeni taarifa kwa madam pale, sawa jamani? Tena miaka 7 mna bahati, madam wenu yuko very soft anasema. Au mnamuogopa? Mnamuogopa? Mtakuwa mnasemelea kwake? Ndio. Wewe ukatili ambao tunaongelea ni ukatili gani ambao mnaujua? Ehe, mmoja aseme ukatili gani? Wa kingono eh? Nani ajui ukatili wa kingono ni nini?
Ndugu mgeni rasmi, mimi naitwa Asha Abu Hamisi, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wa Kata. Sisi kama jumuiya ya wazazi, kazi yetu kubwa ni katika elimu, malezi na mazingira. Kwa leo labda nitoe, wengine wameshapitia mengi juu ya watoto, lakini nitoe pia rai kwa wazazi na walezi pia. Tujenge ukaribu sana na watoto ili tuweze kufahamu mambo mengi wanayopitia, hata wakiwa na changamoto au wamekutana na vishawishi waweze kutueleza kwa ukaribu. Tupunguze ukali na tujenge urafiki zaidi na watoto. Hiyo ni rai yangu kwa wazazi na walezi. Sina mengi zaidi, ni hayo tu. Watoto pia muwe mtoe taarifa kama unaona unaishi naye labda ni mkali, unafanya utashindwa kumwambia, nenda kwa mwalimu wako au kwa mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia kutokana na kitu ambacho kinataka kukukuta au kimekukuta tayari, ili kisiendelee kuwa kibaya zaidi. Yangu ni hayo tu.